Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaendelea kufunga sisi.
Amina.
Tuko kwenye siku ya 24.
Amina.
Sasa ukimshangilia Bwana hivyo unamshangilia kana kwamba.
Amen.
Haleluya. Mimi naamini kila mmoja amejiandaa kushinda.
Yes.
Amejiandaa kumuona Mungu isivyo kawaida.
Amina. Amen.
Msalimie jirani yako, watu wawili watatu, mwambie habari za kwako bwana, tujaonana wiki nzima na umefika hapa hujafa ndugu yangu.
Hallelujah. Amen.
Mbona mnawahi? Yaani kweli wa huku umeenda mpaka chini?
Hajaenda.
Yaani mnawahi, mnaniharakisha. Salimia tena tu.
Amen.
Yaani mnaniharakisha. Haleluya.
Amen.
Naomba ukae.
Amina.
Yesu na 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 mataifa mbalimbali. Amen. Waliokuwepo wiki hii ambao sikuwepo, Mungu awabariki sana
Amen.
na Mungu awape haja mioyo yenu.
Amina.
Na leo wote mliofika hapa, mwambie jirani yako kwamba leo mtumishi amebeba,
Tuishi.
ana kimzigo fulani hivi kwa ajili yako, unabidi ukifungue kwenye majira ya saa 8, ukifungue, kina vitu fulani hivi.
Majira ya saa ukifungue. Amen.
Saa ngapi?
Saa 8.
Sio sasa hivi, yani saa 8 pale ndio utakuwa ni muda wa kufungua tuvione vilivyo ndani.
Yes. Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Tutaenda taratibu, sauti yangu iko hivyo kama unavyosikia, lakini mnisikilize kwa makini sana, ila naamini Roho Mungu atanishtua nakuja kuchangamka baadaye.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Hivi vitu bwana havinaga mipangilio.
Ndio.
Unachokisikia ndani na kinachokuja baada ya kutokea sio cha kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu ameniahidi.
Yes.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Mungu ameniahidi.
Amina.
Hii hadi isikilize.
Yes.
Ameniahidi.
Amina.
Ameniambia hivi, mwanangu, mimi nimekutuma.
Ndio.
Nimekutuma. Na wewe umekubali. Kupitia wewe nitahakikisha hapa kanisani kila anaitwa mgonjwa atapona.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Kila anaitwa
Mgonjwa.
atapona. Alafu akasema, alafu mwanadamu yoyote, mtu yoyote, mshirika yoyote anayeabudu hapa kwa imani, ameutoa moyo wake wote kwa ajili ya Kristo hapa, nasema nitaonekana kwake.
Amen.
Yeah. Na tutaanza leo kuyaona hayo.
Amen.
Amen.
Amina.
Moja ya vitu vya msingi sana kwenye maisha ya Mkristo ni vitu ambavyo vingi tumevikwepa, hatutembei navyo, na ni vya muhimu sana kwenye Ukristo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Uko na mimi?
Yes.
Unanisikia?
Amina.
Let me tell you one thing. Iko hivi. Kuna watu wamewahubiria, kuna watu wamewapa mahubiri mazuri sana, na kuna watu wamewapa mahubiri pia wamewasaulisha ya kwamba mbingu sio ya muhimu, paradiso haipo. Lakini nataka nikwambie leo, mbingu ipo, paradiso ipo, kuzimu ipo, jehanamu ipo.
Amen. Yes.
So whatever you are doing, amen, whatever you are doing hapa duniani, maisha yote ambayo unayaishi hapa duniani, understand this.
Amen.
Pointi ya mwisho, pointi ya mwisho ni jehanamu au mbinguni.
Yes.
Umesikia?
Amina.
Biashara ambazo unafanya, kazi ambazo unafanya, elimu ambayo unafanya, ndoa ambayo unaitafuta, vyote ambavyo uko navyo. I just want to hear this. Point ya mwisho ni wapi? Jehanamu, motoni au mbinguni? Usisahau wakati unamtafuta Mungu vyote, unamtafuta Mungu, upo kanisani, uko huko nje, unakuja ibadani, hauji ibadani, umechoka, hujachoka, but understand this kwamba jehanamu moto upo. Mtu asikudanganye, huu moto utakutana nao. Amen.
Amen.
Alafu na Mungu utakutana naye. Sasa cha msingi hapa cha kuelewa ni nini? Kristo alipokuja kwenye maisha yetu. Leo nataka mnisikilize vizuri, mnielewe, tunaenda taratibu sana alafu tuelewane. Amen.
Amen.
Najaribu kukufundisha leo, sitaki kuhubiri.
Yes.
Kristo alipokuja kwenye maisha yetu, kitu ambacho ni naweza nikisema ndo kama lengo mama amelibeba, alikuja kutupatanisha na Mungu.
Yes.
Yaani mimi na wewe, Mungu awe ndio wa mbele yetu sisi.
Amen.
Yaani kwamba tutakavyoishi na mwisho wa kuishi kwetu ni Mungu,
Amina.
sio maisha yoyote mengine ambayo unayasikia. God, Mungu wetu sisi amepatikana kwa njia ya msalaba. Umenielewa?
Amen.
Amepatikana kwa njia
Ya msalaba.
Kwa maanake urafiki ambao Mungu anaweza kuwa nao kupitia sisi ni kwa sababu we have Jesus. Hello? Umesikia? Kila ambacho unakuja leo una mahitaji yako, lakini mahitaji yako hayana msingi wala maana machoni pa Mungu. Let me tell you, hiyo kazi ambayo unaitaka haina maana kwa Mungu. Okay? Umesikia? Kwa sababu mwanadamu kitu ambacho kimekuwa ni tatizo, ametanguliza matakwa yake pasipo kujua kwamba Mungu anahitaji kwanza utake ushirika mzuri na yeye. Alafu ule ushirika mzuri na yeye uzae matakwa yako. Si kama nipata. Haleluya. Na mheshimu Mungu. Na watu mnaonijua hapa, sikuwepo, nilikuwa namtafuta Bwana, namlilia Bwana, lakini siku niko naomba, Mungu alisema kitu na mimi. Amen. Mungu alisema kitu na mimi. And unajua hakuna kitu kizuri Mungu kukukanya. Mungu anapokukanya anakupenda. Na ikipita mwezi hujasikia Mungu anakusemesha kwamba Dennis, stop, hauna Mungu. If you want to understand this, or if you want to know this, kwamba hivi mimi nina Mungu au sina Mungu?
Jiulize, wewe unasikia Mungu anakusemesha nini? Ukiona kila siku unasemeshwa mazuri kwenye masikio yako, that is not God. Mungu yuko hivi, Mungu anataka kila ambacho hakimfai kiondoke kwako, na kuna uwezekano mkubwa sana kila ukijiangalia wewe unajiona uko sawa na Mungu. Why? Kwa sababu umeshinda uzinzi, umeshinda uongo, haujaua. Kuna amri 10 zile za Mungu, kuna namna unaenda nazo sawa. Akasema, Bwana, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia mambo yote, amri zote zote zote. Akasema yote hivi Baba, mimi nimeweza. Akasema kila nikikutazama naona ni kweli umeweza. Lakini akasema sikiliza, jambo moja la mwisho la kufanya, chukua mali zako zote. Manake sikiliza, Mungu yuko hivi, Mungu atazami unapopaona.
Yes.
Mungu anatazama mahali ambapo upaoni.
Amen.
Alafu ndo anakuambia.
Amen.
Umesikia?
Amina.
Mungu anatazama hapo kwenye udhaifu ambao huoni wewe, alafu hapo ndipo anapoanzia kukutaka uwepo ili mwende pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati niko kwenye maombi yangu, Mungu akaniambia neno moja. Akasema, my son, you are not with me. Can you imagine, Priska? Yaani Mungu ananiambia eti mimi siko na yeye. Can you imagine? Alafu nikageuka nikasema, au nimesikia vibaya? Mungu anasema siko na yeye hao. Umesikia? Akasema moja ya neno ambalo litakwambia kwamba ni kweli hauna, Mungu anapokuambia huko na mimi, afu kaanza kujiuliza hao. Kwa sababu maana yake unajihesabia haki, unaona uko sawa. Haleluya. Kuna kaka mmoja nimekutania kwenye maombi, Yesu alimshukia juzi, akamuita, akamwambia hauna unyenyekevu. Yeye akasema hapana, Mungu haiwezekani. Bwana nyenyekea. So nilikuwa na mtumishi mwenzangu tunaomba. Yule kaka alishuka akaja kutuuliza, watumishi, kuna jambo linanitatiza, naomba nilijue. Mungu amesema sina unyenyekevu. Akasema lakini natamani kuelewa Mungu anamaanisha nini, kwa sababu kila nikijiangalia mbona nasikia kunyenyekea. Nikamwambia bro, mpaka hapo unapoongea hauna unyenyekevu. Nikamwambia once Jesus akishuka sasa hivi, namna utakavyomwona ule utukufu, trust me, hauko ndani yako. Ule utukufu alionao yeye akikushukia, utajiona takataka kiasi kwamba uto hata tamani kutembea naye. Haleluya. Hautotamani hata kutembea naye, maana jione kwamba mwanadamu kuna namna huko sawa, yaani hauna, kuna vitu haviko ndani yako, hauna. Nikasema nao Mungu alitazama, alitaka kwanza wewe. Manake ni kwamba sifa mojawapo ya utiifu panaanza unyenyekevu. Unyenyekevu na kutuma uende utii. Unyenyekevu na kutuma uone kabisa kwamba kweli this is it. Haleluya. Nikaambia how many times Mungu amekutokea na kuambia mambo, but kila ukitazama uoni. Akasema ni kweli. Nikamwambia sikiliza, kuna mambo lazima uiache, sitaongea vile watu sababu vya uso. Lakini Mungu alitaka kila ambacho akiona akione. Kuna maisha dada uyaoni. Amen. Kuna maisha hapa kaka uyaoni, mama uyaoni. Kuna maisha uyaoni. Haya maisha ndio ile dhambi ya sirini ambayo iko inakutafuna. Haya maisha ndio maisha ambayo sasa ndio rafiki yako ila ujui. Alafu yamemtenga Mungu, amempeleka mbali sana. Mungu hawaji. Unashangaa kila nikitaka kutoka sitoki, kwa sababu Mungu akikutazama anaona cha ndani bado kina shida. Haleluya. Daudi anamwambia Mungu achunguze ndani ya moyo wake.
Mungu aone kama kuna mahala ambapo hapako sawa, hapana usawa. Why? Daudi anataka kutembea na Mungu. Wewe unataka kutembea na Mungu, ila shida ya kwako ni kwamba unataka kutembea na Mungu kwenye matokeo, sio kwenye ushirika, sio kwenye utukufu. Unataka kutembea na Mungu kwenye akupe kazi. Wewe unakuja hapa, let me tell, akili za watu wengi wanakuja hapa wanahisi kwamba Mungu atutendee. Mungu hatukutendea isantili kuna ushirika. Haleluya, haleluya, kuna ushirika, kuna ushirika. Leo nakufundisha somo linaitwa jitambue. Jitambue, jitambue, jitambue. Haleluya. Ukisoma Biblia anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Ukisoma Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Ulize mwenzako unafuataga nini? Ulize mwenzako unafuataga nini? Mwangalie. Mwangalie mwenzako, ambie unafuataga nini? Amen. Yaani kitu gani kina nguvu ambacho unakifuata wewe? Haleluya. And let me tell you, unajua kwamba asilimia kubwa sana mwili una nguvu kuliko chochote kwenye maisha ya mwanadamu. Mwili una nguvu. Amen. Mwili una nguvu. Unaposikia siku 40 kufunga unaanza kuwaza itakuwaje? Itakuwaje? Alafu tuulize sisi, unafikiri tunapenda kwa hivi tulivyo leo? Unafikiri tunapenda? Inafika hatua hata kuomba huwezi, roho ndio inayoomba. Nafikiri tunapenda. But Mungu ametupa nini? Yaani Mungu yuko hivi. Mungu alipokuumba wewe akubatisha. Mungu alikuumba wewe kwa sababu anajua kuna kazi utaifanya Tanzania. Ndio maana naambiaga watu wengi sana kwamba tunapokuja kanisani sisi tunakuja kanisani kwa sababu moja, sio mazoea, sio kwa sababu ni Jumapili au ni siku ya ibada. Tunakuja kanisani hapa tunakaa, alafu tunataka kusikia Mungu anasema nini, alafu tunaenda nacho kwenda kukiweka kwenye matendo ili kitokee, alafu Mungu ajitukuze kwenye kazi yake. Na mwili unakutuma kufanya nini? Roho yako, nafsi yako, mwili wako vimekombolewa kwa kiwango gani ili Kristo ajitukuze ndani yako? Haleluya. Haleluya. Na I believe tumeokoka, si ndivyo? Si ndivyo? Nikwambie kitu Mungu alichoniambia. Watu wengi waliokoka, but sio kweli. Kwa sababu wokovu unaojulikana kwa Mungu una matokeo. Kwa kama huoni matokeo katika wokovu wako, maanake wokovu wako una shida. Unatakiwa uchunguze wokovu wako, afu anze kutathmini namna gani ya kuishi tena ili Kristo ajitukuze ndani yako. Haleluya. Now, au kupalilia mti ulioupanda, ulipopanda wewe ukupalilia, uliacha uko unavyotaka. Ilitakiwa upalilie, Manake wokovu ni kama ulipanda mbegu yenye uhai, yenye uzima, alafu itakiwa utunze ule mti ukuwa ukiangalia mpaka unazaa matunda. Manake kwamba upite season zote, ujue namna kwamba naendaje, nafikaje pale with Jesus. Amen.
Amen.
Matokeo ya maisha ya mtu kuwa mazuri hayaletwi na wokovu. Amen.
Amen.
Ila yanaletwa na aliyeingia katika wokovu akauelewa. Sio kama mmenielewa. Mmenielewa vizuri? Kuna watu wameokoka. Mimi mwenyewe nimeokoka, afu Mungu ananiambia uko na mimi. Afu naanza kujiwaza, wapi? Siko na mimi wapi? Siko na Mungu wapi? Siko na Mungu wapi? Unajua kwa nini? Nikwambia wapi aliniambia? Akasema hivi, unajua kwa nini uko na mimi? Kwa sababu umekiacha kile kiti chako cha kwanza siku tulipokutana mimi na wewe. Hey! Nikasema Mungu, remind me where tulikutana, ndio, but how, nikumbushe. Amen. Na nao mtu akija kwako akakuuliza kwamba wewe ulikutana na Mungu wapi, utamjibu nini? Yaani kwa nini uko hapa? Source ya wewe kuwa hapa ni nini? Source ya wewe kuwa hapa ni nini? Si uko unataka kujifunza neno? Si uko unataka kwenda mbinguni? But there must be a point ambako Mungu ulikutana naye. Let me tell you, Yakobo wakati anatoka sehemu zake huko anaenda akafika pale Bethel. Alikuwa anaitwa Yakobo, sio Israeli. Alipofika pale ikabidi akasikia usingizi, ikabidi alale kidogo, akachukua jiwe akaliweka, akalala. Na si kuchangamka. Akalala hivi.
Amen.
Alivyolala akaota ndoto, akaona ngazi imepanda kutoka chini mpaka juu, malaika wanapanda na kushuka. Alafu aliposhtuka akasema, hapa kuna nini hapa? Hapa kuna Mungu. Sikiliza, Yakobo hakuelewa.
Amen.
Yakobo afanya nini?
Hakuelewa.
Yakobo hakuelewa. Yakobo akaondoka zake. Siku moja akakutana na mtu pale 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 pale. Alipokutana naye pale, wakawa na kama kaugomvi fulani hivi. Mungu anasema kwamba Yakobo alipigana, yani Yakobo alipigana na Mungu. Alafu Yakobo akaonekana kama kuna kitu anakihitaji. Haleluya.
Amen.
Alikutana naye wapi? Pale pale. Sikiliza, siku ambapo ulikutana na Mungu pale, ndipo utakuwa unakutana naye kila siku ili upande.
Amen. Yes.
Amen.
Amina.
Wewe sio mtumishi wa Mungu, inawezekana, but kilicho ndani yako, una biashara.
Yes.
Wewe una biashara, umeitwa ni mtu wa biashara.
Amina.
Hiyo biashara ndio utumishi wako. Ndani ya biashara Mungu atatokea.
Yes.
Manake nini? Kuna watu watafanikiwa kupitia wewe, kupitia biashara.
Ndio.
Utajiri watu, utalipa watu mishahara, ni huduma. Amen.
Amen.
Lakini kabla ya biashara Mungu alikutana naye wapi? Alikutana naye mlimani huko umefunga saba kavu.
Yes.
Umesikia?
Amina.
Huko umefunga saba kavu naomba. Alafu kuna muda eti ukaona kama mambo yamekaa sawa, ukasahau mlima. Wewe ukaona kabisa kwamba kukaa nyumbani ndo raha. My dear, umempoteza Mungu.
Amen.
Makofi usipige kwa sababu hauna. Shampoteza Mungu. Ukipiga makofi hapa subiri pa kupiga makofi hapo. Hapa kakuingia kwanza kakukanyele hivyo, afu usikie, afu kukifika shanani bado unapiga makofi. Umesikia? Utapiga makofi swaza. Lakini hapa kwenye Mungu umepoteza. Sikiliza. Mungu alikutana wewe nyumbani kwako. Umesikia?
Ndio.
Alafu akakwambia nakutaka sehemu, na ulienda. Na ulipofika ukapewa maelekezo, ulipoyasikia ukaanza kuyafanya. Nao vitu vimeanza kutokea, umesahau Mungu alisema nini. Uko busy hapa unamsumbua mtumishi wa Mungu. Mtumishi, sielewi mambo yanavyokwenda, lakini Mungu alikutana wewe wapi? Amen.
Amen.
Mungu akanambia, akanikumbusha 2019 nilienda Morogoro nikapanda mlima. Nilipanda mlima nikafunga saba kavu kule mlimani.
Inafika hatua hata kufungua macho siwezi, hata kutembea miguu haipo. Rafiki yangu na yeye wa kunibeba mimi ndo kumbeba, afu hakuna kumbeba mwenzake. Alafu tulikuwa kwamba tunaomba huku chini kwenye pango, tunaomba asubuhi, alafu usiku tunapanda juu. Kuna mwamba hivi tunapanda juu kule juu ya jiwe, ndio tunalala huko. Sasa kutoka hapa chini panda kuna vimawe mawe hivi, alafu kuna linjia mawe yako hivi. Kwa kupita hapo kuna kabla unapanda, yani kuchukua mkono huu kutoa chini hapa ili upandishe hapa, unaona kani Mount Kilimanjaro, huwezi kwenda. Haleluya.
Amen.
Alafu tukishuka kutoka mlimani, nakumbuka nilishuka kutoka mlimani, nimefika sehemu nilikuwa nimeona sehemu nakutanaga na watu naomba kwenye nyumba. Nimefika hapa kama kwenye bango la kanisa pale, mama mmoja alikuwa na pepa, alifika pale akaanguka, simjui, yaani hatujaonana, alifika akaanguka, hajafika huko akaanguka.
Yes.
Alafu akati anaanguka watu huko wanacheka cheka, sema wanacheka, kumbe Roho Mtakatifu ameingia, uwepo wa Mungu.
Yes.
Mungu akanambia vilienda wapi? Akasema hauko na mimi. Nikasema Mungu alikuwa na watu wanapona na nini na nini. Akasema stupid. Akasema sawa bosi. Akasema hiki ndicho nilikuitia wewe, chakula sio chakula, wewe unatakiwa kuwa hapa hapa.
Yes.
Akasema utaishi kwa maelekezo yangu, sio kwa akili zako, sio kwa unavyotaka wewe. Utakula ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Umenisikia?
Amen.
Mungu alikutana wewe kwenye namna gani? Alikukuta unatoa sana. Eti baada ya mchungaji mmoja kupita huko sema akakula milioni zako mbili, ukaona watumishi waongo, kwa story tena, acha ujinga, toa. Mungu ulikutana naye mnatoa. Nao unaacha kutoa kwa sababu ya mtumishi mmoja, imani yako ilikuwa imebebwa na mtumishi. Mungu anasema nini na wewe? Haleluya.
Amen.
Mungu alikutana na wewe wapi? Alikutana na wewe huko kitandani na mtu mko mnafanya mambo yenu yale. Alikutana pale akamwambia stop it. Stop that one. Alafu manake nini? Ulipokutana naye pale unamwambia sikiliza, njoo huku nikuonyeshe pa kwenda. Na unaporudi unafanya nini? Manake Mungu uko kinyume na kila ambacho anataka. Nini kinatokea? Mapigo tunayopitia ndio tunasema kule kwenye majaribio. Unaona majaribu mengi, Mungu amenyamaza kwa sababu ufai hata Mungu kupitisha sauti yake ije ndani yako kwenye masikio, kupitisha hata maono yake kwenye macho yako, kwa sababu namna ulivyo taka taka. Piga makofi sasa tuone. Piga makofi tuone. Huwezi. Sababu hapo unatafakari hivi, nikutana na Mungu hapa. Mwingine kashasahau. Anaanza kuwaza hapa ni mwaka gani? Sio 2000. Wapi? Na kama hujawahi kukutana na Mungu, mwambie Mungu leo, kutana mimi hapa. Kwa sababu kama hujawahi kukutana na Mungu hauna faida. Kwa sababu Mungu lazima Mungu akutane na wewe, akupe cha kufanya. Anafika kwa ya Ibrahim, Abraham anasema, Abraham, toka hapa kwenu. Hapa sikutaki ukae.
Yes. Yes.
Kuna sehemu nimekuandalia uende, mahali ambapo mimi na wewe tutapatana pamoja.
Ndio.
Hapa sipaoni mara pa kuweka mkono wangu kwa sababu nachokiona hakinifai. Nataka utoke twende sehemu, nchi ya ahadi. Haleluya.
Amen.
Unajua nini alikifanya Abrahamu?
Yes.
Alimwambia toka na vitu vyao. Alafu Mungu Abrahamu akatoka na Lutu. Mungu alimwambia atoke na Lutu. Alitoka na Lutu. Mungu alimuona alinyamaza kimya. Hakuongea chochote wakati Abrahamu atoka na Lutu. Siku ambayo Abrahamu anaachana na Lutu, ndipo Mungu anamtazama sasa, inua macho yako tazama kule.
Yes.
Kuna vitu unaambatana navyo, kuna vitu uko navyo. Mungu wakati anakutokea alisema ondoka navyo, alisema uwe navyo. Kuna vitu uko ndani ya huduma uko nao, kuna watu uko nao, kuna mafundisho unafundisha. Mungu alisema fundisha. Kwenye ndoa kuna vitu umeviingiza, ni sheria, we ni baba au ni mama, lakini Mungu alikupa ndoa aina gani? Are you there?
Yes.
Leo nakuombea sana unielewe, alafu kiamka hapa mwambie Mungu nisamehe, nirehemu, nitakase.
Amen. Yes.
Kuna faida gani kumiliki vitu vyote afu kaikosa mbingu? Hamna faida. Kuna faida gani mi kuhubiri hapa mshangilie, halafu mtoke hapa hamna taji? Hamna faida, hamna faida. Kuna faida gani? Una mtu mwingine akamwambia apostle, nimekata tamaa, sitamani hata kuja kanisani. Sikiliza, wewe umekata tamaa kwa sababu mwili una nguvu, sio Mungu. Ungekuwa na Mungu kweli, unakata tamaa wapi? Kwa sababu sikio linasikia, moyo kuna chemichemi za uzima zinatoka na ujazizima.
Amen.
Mungu anakataa au watu. Haleluya.
Amen.
Paulo akasema, si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu.
Amina. Amina.
Haleluya. Maana yake ni kwamba, sikiliza, nimefika level Mungu amenibadilisha, na sio kiumbe cha kawaida.
Amina.
Siingiliki mimi, siingiliki mimi, siguswi mimi, but kwa sababu ya Yesu. Asema tulikufa pamoja, tulisulubiwa pamoja, nao tumeketishwa pamoja naye.
Amen.
Tuko pale pamoja naye. Maanake ni kwamba baada ya kuketi pamoja naye, Biblia inasema hivi, tukapewa ufalme usiotikiswa, usiotetemeshwa.
Amen.
Alafu Mungu bado anakutaka rudi pale, asema akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Manake Daudi hakuwa katika nafasi yako, mahali ambako tulikutana pamoja. Daudi, nimekufundisha nini tangia msituni? Nimekupaka mafuta na unaanza kukupeleka. Unajua kwa niangalia Daudi anatoka msituni anakuja kwa Yese, anatoka kwa baba anaingia ikulu, anaingia ikulu, anakuwa mbeba silaha, anatoka pale anampiga Goliati, nyimbo zinaimbwa, ameua makumi elfu. Sauli anasikia hasira ndani yake, anasikia wivu ndani yake, anasema nini kifuatacho kama sio ufalme hapa?
Yes.
Nao nini cha kufuata? Ni kumuua. Daudi anasikia mbinu zote, lakini Daudi, sikiliza, akuwahi kufanya kinyume na alivyokutana na Mungu.
Amen.
Siku alipogusa pindo, Mungu akamtokea akasema, we, what have you done? Sio maagizo. Unaona, akupaka mafuta akawa mfalme, lakini kuna sehemu alipita. We, kuna sehemu unapita, Mungu anakufundisha kwamba kaa mtume, tuelewane. Mimi nasema njooni kwangu tusemezane. Kuna kwenda alafu kuna kusemezana. Wewe ni muda gani unamwendea Bwana msemezane? Usiku eh? Si ndivyo? Unafuata usiku, unaamka sehemu, Yesu asante na kushukuru. My dear, itoshi. Una kazi kubwa hivi. Unajua kwamba we ni kizazi kikubwa Mungu amekuandaa, we ni msingi wa vizazi vingi baadaye.
Yes.
Unalijua hilo? Yaani nyuma yako kuna vizazi vingi sana. Hao watoto ambao unaona wanakuja kuzaa watoto, wanakuja kuzaa watoto, wanakuja kuzaa watoto, watasikia nini kwamba kuna bibi au babu alikuwepo? Nasikia alikuwa dangerous
Yes.
kwenye nini? Hii jamaa alikuwa na hela, lakini nasikia jamaa alikuwa akiingia milimani ashuki mpaka muone Mungu.
Amen.
Nasikia siku moja akapanda, Mungu akamshukia. Do you hear?
Yes.
Tasema anataka kwa babu huyu. This time sikia inatokea. Babu zetu sasa wakupanda nao tunawatandika, tunakunguta, wametuletea mizigo. Wanataka kuwa na babu kama huyo au bibi kama huyo. Na generation ya sasa hivi hatuko tena hivyo. Mungu ametupa neno liko wazi, linaeleweka, linasikika. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen. Amen.
Unanipata vizuri hapa?
Yes.
Haleluya.
Amina.
Jitazame ujielewe. What do you have now? Yesu akishuka sasa hivi anakupeleka wapi? Amen.
Amen.
Yesu akishuka sasa hivi anakupeleka wapi? Nilikuwa na mtumishi wakati tunaomba,
Yes.
alihamisha saa 9 usiku kuamkia Alhamisi.
Amina.
Tulivyoomba
Yes.
ifika saa 9:30,
Amina.
nikatamani hata kulala kwenye vumbi kwa sababu siwezi.
Yes.
Kwa hiyo nikakaa chini, nikamwambia Yesu, here I am.
Here I am. Here I am. Mimi nimeamua kukufuata. Here I am. Amen.
Amen.
Umesikia?
Yes.
Kukatokea ujumbe mmoja mkali sana, afu ulivyotoka nikaamka nikapiga magoti kabisa, Yesu asante, thank you, nimekuona, nimekusikia. Mungu anataka nini? Tushuke, tushuke, tuachilie matawi tulionayo, tuyapige, tuyaondoe, tushuke, alafu tujikabidhi kwake, alafu tumfanye yeye number one, alafu baada ya kuwa number one, haleluya, yeye atafanya vitu vyetu kwa uhakika.
Yes. Amina. Yes. Amina. Amen. Amen.
Wangapi mnatafuta kazi hapa? Mnatafuta kazi? Amen. Leo nitawaambia kitu kimoja, alafu mkikielewa mimi naombea. Leo ni lini?
Jumapili.
Leo Jumapili tarehe 24, si ndivyo? Nitawafundisha kitu kimoja, na hiki kinahusu wote, sio tu wa kazi.
Yes. Amen.
Alafu nitawaambia neno kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 mtakuwa na kazi zenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mmenisikia?
Amen.
Hata kwa mjashangilia hapo au sijawagusa. Niwaambie hivi, Mungu amenipa ufunguo mmoja.
Amen.
Huu ufunguo ni wa uhakika wa mafanikio.
Yes. Amen.
Umesikia?
Amen.
We have to see God. Yaani lazima tumuone Mungu kwa namna yoyote.
Amen.
Yaani kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote. Umenielewa?
Amina.
Umesikia?
Amina.
Twende Ufunuo. Twende Ufunuo. Natamani nikuone, nione uso wako. Anasema hivi, nikuabudu shatarika, nikuabudu, natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani, natamani nikuone, nione uso wako, nikuabudu, nikuabudu, oh, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani, tamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani Baba, tamani nikuone, niuone uso wako, kuabudu, nikuabudu.
Nikuabudu.
Roho Mtakatifu, tusaidie kukuelewa.
Amen.
Tusaidie kuelewa hili neno ili tuweze kusimama.
Amina. Amen.
Ukisoma Ufunuo 2 kuanzia 2 anasema hivi, najua matendo yako na tabu yako.
Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Amen.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, na sio ukawaona kuwa waongo.
Yes. Amina.
Unasikia?
Yes.
Hili ni kanisa la Waefeso. Mungu anasema na Yakobo.
Yes.
Yakobo namna gani alikuwa ameona ukweli, amesimama katika kweli, Ameona namna uongo unavyotembea.
Yes.
Lakini nao Mungu anamjia, anamwambia hivi, kanisa la Efeso anamwambia hivi, ni kanisa kati ya makanisa saba ambao ni kanisa lilikuwa na nguvu sana.
Yes.
Anamwambia hivi, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala ukuchoka.
Amen. Yes.
Umeona namna ambavyo walikuwa sio watu hawa wa kuhangaika hangaika, ni watu walitulia, ni watu wa kufocus, ni watu ambao walikuwa wanataka kumwona Mungu hata kama kuna mapito, but wanaamini Mungu atafanya.
Amen. Yes.
Wanaamini Mungu atatenda.
Amen.
Walikuwa pale hawatendi dhambi kwa sababu Mungu amewaacha, no. Hata Mungu akinyamaza kimya, waendelea kunyenyekea, kusubiri Mungu ashuke.
Yes. Amina.
Haleluya. Yaani nakwambia hivi, Mungu hata hayupo, yupo.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati we kwako Mungu muoni, kuna wengine wanamuona, kuna wengine wanamshuhudia, ila kwako haonekani kwa sababu kuna vitu vina miss.
Amina. Yes.
Nao Mungu akikutokea, Mungu akija, muda umefika.
Amen. Yes.
Umesikia?
Amen.
Mungu anapokuja kwako muda umefika. Na kama muda umefika, manake sasa Mungu amekuamini.
Yes.
Lakini kabla muda hujafika, Mungu alianza kukupitisha sehemu, kukutengeneza, kupulula mzigo.
Yes. Yes.
Alafu bebe ule mzigo mwepesi ambao Yesu amesema yeye ana mzigo mwepesi na nira yake ni laini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu anasema hivi, twende hapo. Lakini nina neno juu yako. Hapa ndipo napapenda mimi kwamba Mungu ashuka tukanye ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Yes.
Umesikia?
Yes.
Umeuacha upendo wako wa kwanza, umeacha unyenyekevu wako wa kwanza, umeacha kutii kwako kwa sababu umepata kazi na una kiburi, kwa sababu umepata uchungaji na una kiburi, kwa sababu umepata pesa na una kiburi.
Amen.
Mungu amesema umeacha upendo wako wa kwanza, vile ambavyo nilikukuta sivyo ambavyo upo leo. Na Mungu atafanya nini? Atakachokifanya atakunja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ulishai kukaa chini ukajifikiria ukasema, hivi mimi ni mtu aina gani machoni pa Bwana? Hivi mimi andi watu wengi tunadanganyika kwa sababu moja tu, kuna vibaraka baraka huwa tunaviona. Sikiliza, kuna vitu hujaviona kwenye baraka wewe. Amen.
Amen.
Zikishuka baraka ambazo zinatakiwa kukujia, hizi ambazo unaziishi ni ndogo, na hata kwa Mungu, Mungu anashangaa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Daniel anasema hivi, mimi na wenzangu hatutakula chakula hicho cha mfalme.
Yes. Ndio.
Anasema hivi, tupe siku 10 tutakula maji na mtama, alafu ukikuta hatuna kile ambacho mfalme anakitaka, tuko mikononi mwako, fanya ambacho unataka.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa najiuliza, Yesu alipanda mlima.
Yes.
Okay, Yesu tumwache. Musa alipanda mlimani, asema utukufu wa Mungu ukamjia.
Ndio. Yes.
Ule utukufu ulipomjia akageuka ule uso kiasi kwamba hata alikuwa anaongoza wanaogopa kuangalia uso wake. Umekuwa kawaida leo unakataliwa wewe, unakataliwa kwa sababu hauna hicho ambacho Mungu anataka kiwepo. Umeonekana unakwenda kazini, wakikuona kuona ufai, how comes ufai? Na umeumbwa na Mungu na una sura na mfano wa Mungu. Eti ufai, eti ufai.
Yes.
Kwa nini ufai? Can you imagine? Si unanielewa eh?
Amen.
Unanisikia?
Yes.
Eti ufai? How? Kwa nini usifai? Alafu nakaa chini na waza, Mungu alisema na tumfanye mtu huyo kwa sura na mfano wetu. Maanake kwamba ndani yangu nimepoteza ule utu na ile thamani ya uso wa Mungu ambaye aliona inafaa kuwa ndani yangu. Na unatembea mimi wa nje, huu mwili ndio unaweza kutembea, vya ndani vimekufa. Na vya ndani vikifa ukianza kutembea, manake Mungu anakurudia tena akasema, umepasahau mara pako pa kwanza, mara ambako mimi na wewe tulipatana. Hapo ndipo utakuwa na panziaga mimi kutembea na wewe hapo. Haleluya.
Amen.
Ulishakuwaza ukawa umekaa ukasikia, nahitaji kuomba toba, nahitaji kuomba rehema.
Ushikwaza, ushikuwa umekaa nasikia kuomba rehema. Maana yake sikiliza, yaani Mungu amekusubiria sana, ameona unachelewa, alafu akiona mbele yako anaona majanga matupu.
Yes.
Anawahi kukukumbusha kwamba sikiliza, tengeneza njia yako.
Yes.
Kwa sababu mbele yako ni kubaya kuchungu. Tengeneza, tengeneza. Tengeneza, tengeneza. Sikiliza, kuna watu leo hawaji kanisani Jumapili kwa sababu walikuwa busy jana, kitambaa cheupe, walikuwa busy jana. Yes, they were busy. Na Mungu akishuka na ukuta kitandani, asema ni siku ya mwisho imefika, tunataka twende. Utaambia nini? Baba nipeleke. Wewe unamjua Mungu? Kitambaa cheupe sio Mungu. Kitambaa cheupe ni kitu cha duniani ambacho kwenye ufalme hakihesabiki, hakina mahali pa kukupeleka.
Yes.
Let me tell you, starehe kuwa nayo, lakini starehe ambayo inachukua utukufu wa Mungu. Devil. Devil. Devil.
Yes.
Umenisikia? Starehe. Hata Yesu alistareheka pale Kana, isi starehe ile. Akatengeneza divai ya pili tena nzuri kuliko ya kwanza, isi starehe hiyo. Wakanywa, wakalewa. Mimi na hakika walilewa. Divai ile, divai hata leo divai kina nini, kuna namna inachangamsha kichwa, nasikia kuna namna inakupa akili mbio, unaona watu kama watu saba afu ni moja. Starehe. Walichangamka. Lakini sikiliza, nini kinahitajika ndani ya roho yako? Sio pombe. Anahitajika Yesu.
Amen.
Do you understand?
Amina.
Anahitajika Yesu. Let me tell you, hapa hakuna hata mtu mmoja mwenye shida. Fikiria mara mbili. Kwa nini napitia? Hizo sio shida za Mungu. Alisema ni tamaa yako ndio inayoleta hayo mambo unayoyapitia.
Yes.
Jutia. Haleluya.
Amen.
Kizazi cha leo kinataka miujiza. Kizazi cha leo kinataka unabii. Kizazi cha leo kinataka kujua nani karoga, nani adui. Kizazi cha leo hakitaki kujua naenda wapi. Hakitaki kujua Yesu yuko na mimi ama yuko na mimi. Kizazi cha leo hakitaki kujua. So nimekutana na dada mmoja mzuri, dada alikazuri. Unajua kuna watu ni wazuri na kuna watu wengine wamefunikwa, si ndivyo? Yaani kuna mwingine ni amefunikwa, ila ni mzuri ila kafunikwa. Ule uzuri wake mpaka ufunue ndio. Ila kuna mwingine uzuri anaonekana, yaani hata usipomfunua yeye ni mzuri. Umenielewa? Dada mpo? Hamtaki kusema ndio. Simseme ndio. Kwani nyie mwaga hamuonagi wenzenu? Ukasema jamani. Uongo. Sisi wanaume tulikutanaga gari kimbaba kiendi sam. Mbafu wewe. Siwezi nikamsema na mwenzangu mimi mjinga wewe. Sisi wanaume tunasema kwa hela. Haya maana haya anampunga. Ile wewe ni sampeleka huko, leta pesa tuone. Nyie dada nyie. Yaani ukiona mdada mzuri unasema wow. Ukiona nywele zimeroa mpaka huko unasema jamaa, mpaka unatamani uziguse. Uone ni yenyewe asili ama amebandika. Amen. Uongo kweli? Ndivyo mlivyo, najua. Sasa moja bwana, kutana na dada mmoja. Dada mzuri.
Yes.
Amen.
Amen.
Huyu dada mzuri. Kila Jumapili yuko kanisani. Kila Jumapili analipuka mapepo. Huyu dada mzuri. Na hawezi kutoka kanisani baada ya ibada, hana kitambaa na anapangusa machozi. Kwa sababu gani? Kila akija ibadani ni mapepo. Ni mapepo.
Yes.
Amen.
Amen.
Siku moja pepo likalipuka ndani yake.
Yes.
Likasema sisi ameomba sana, ila sisi tunaijua siri.
Ndio.
Umesikia?
Amina.
Tunafanya nini?
Wanaijua siri.
Tunaijua siri. Nikwambie kitu nini nimejifunza kwenye ya maisha. Kila unayemuona ana siri.
Yes.
Amen.
Amen.
Yaani hapa mimi nilipofika nina siri. Wewe ulipofika una siri. Wewe hapo ulipo kama una siri ndio maana uko hapo. Siri. Sema tuna siri. Mchungaji akamwombea. Wakasema twende, akasema sitoi siri yangu. Hii siri nikitoa ndo tunaondoka. Umesikia? Siri.
Yes.
Ndugu zangu, kuna siri ya mafanikio ya kila mtu.
Ndio.
Na moja siri ya mafanikio ni kurudi mahali ambapo Bwana alikutana na wewe.
Amen.
Ndugu, kuna muda garagara pale sebuleni kwako, mwambie Mungu, sitoki hapa mpaka nikuone. Hapa mimi nitalala. Omba likizo hata wiki moja kazini. Mbona ombaga unaendaga kijijini kwa mamako? Mamako is not God. Mamako is not God. Nakwambia ukweli. Na ndio maana mamako utamzika, Mungu hutomzika. Mungu atabaki kuwa hapa. Hivi unajua mamako unaomlingishia siku moja ukamkuta kuzimu na ni mcha Mungu leo duniani. Hamjanielewa au? Na wasema unajua Kristo leo ukiwaambia ukweli wanakuchukia. Mnaangalia usoni waone kama ni kweli. Yeye waangalie huku. Mama huyu kila siku mama mama, mtoto mtoto, mume. Sitaki kusema mambo mengi sana. Lakini nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Mungu akifungua macho yako ukatazama ulimwengu wa roho, akakuonesha ukapata neema. Watu ambao walipata neema, Mungu akawapandisha juu, akafungua mlango wa minafa, akawapeleka macho, angalia kwenye moto, angalia jehanamu. Walichokiona hawakuamini macho yao. Waliwakuta watu ambao duniani walikuwa ni wacha Mungu, wamesimama ni watu wa Mungu.
Yes.
Wanasema nini hiki? Asema ni kosa moja tu, walijiona wao wana Mungu. That's why wako huko. Hello.
Yes.
Leo kuna watu hapa mmeolewa, mko kwenye ndoa, mmegoma kanisa, ibada imekuwa ni ngumu kwa sababu unaitetea ndoa yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu nataka nikiseme. Roho Mtakatifu akaniambia, wewe mwanangu, wewe unakoelekea unatoka mstari kwenye mstari hapa. Nakwambia hivi, kuna watu mnaheshimu vitu. Kuna mtu unamheshimu mume wako mpaka anakuambia sitaki nikuone kanisani. Umeolewa au uko gerezani? Alafu na wewe usivyokuwa na akili, akili zimekaa kisogoni, umeamua kunyenyekea mateso na sijui niseme hiyo ni njia kuelekea jehanamu. Yaani ndio huko unanyenyekea ile njia. Dada moja anaambia nashindwa kuelewa nifanye nini kwa sababu mume wangu hataki mambo ya kanisa, na yeye kila nikisemaga habari za kanisa anaambia divorce. Unajua nilimwambiaje? Unajua nilimwambiaje?
Yes.
Eh? Niambia sasa mimi naomba nibebe dhambi yako. Naomba kuanzia leo nenda kanisani na kudivorce. Alafu mimi nitageuza divorce iwe ndoa.
Yes.
Hello.
Amen.
Dada swali ishiaga wapi? Aliona kabisa hapa anapotea. Kwa sababu ya mume ambaye yeye akilala akiota majoka amemzingira. Cha! Unashia kujiuliza mume wako pesa anazitoa wapi? Sikiliza, hapa duniani kama una Mungu una shetani.
Yes.
Haiwezekani. Pesa ambayo unaipata kuna mtu anakupa, kuna roho inakupa.
Yes.
Yaani kama sio Mungu basi kuna baba wa giza anakupa.
Yes.
Kwa lazima mtu mmoja achague kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Vitu ambavyo unavifanya leo, unavyovinyenyekea leo, Mungu anajiuliza huu unyenyekevu kwa nini usipeleke kwake?
Ndio.
Kwa sababu leo, sikiliza, nilikuwa nawaza kuna siku wewe kumtafuta Mungu na kuna siku unajua ulikuwa fire. Ila leo sema si imekuaje kuaje. Sikiliza, kuna mgeni aliingia.
Yes.
Ulimkaribisha mgeni amekaa. Huyu mgeni mtoe hafai.
Rudi pale pale ambako Mungu alikuwa anakutegemeza pale.
Yes.
Pale ambako moto ulikuwa unawaka.
Amen.
Kuna siku unaanza kuhadisia marafiki zako. Alafu hicho kimbembe cha kuwa unasema vitu vyako sana sana kwa watu. Yaani siku hizi kila nikiomba naona moto. Fyata mdomo wako. Ndio maana umeroga moto wako huo. Umekuwa usingizi sasa hivi. Kila ukija Mungu unasinziaga tu. Unakwenda kuhadisia ambao hata kuomba hiyo huwa hajui. Yaani mimi siku hizi nikiomba Mungu ananitokea. Wanaanza hey, okay. Sawa. Wanaanza kupa taratibu taratibu. Unashangaa kombolera ndio mchezo wako kila siku. Yaani kombolera na wewe ndio maisha yako sasa hivi. Pale ulikuwa unafungua Biblia eti, yaani mchungaji mimi nikifungua Biblia naanza kusinzia. Wewe. Hivi unajua Roho Mtakatifu akifurika ndani ya mtu, anakupa tabia za kimbingu. Unasikia kupenda vitu vya Mungu kuliko vya dunia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haujafika level ya kumtafuta Mungu, upo kwenye dunia. Siku utakapofika level ya kutafuta Mungu, pesa itakutii.
Yes.
Pesa itakutii. Watu watakutii. Watu watakutii. Kuna type ya watu ambao unawataka kwenye maisha yako hawezi kuja kwa sababu huna cha kuwapa.
Yes.
Isantiri umfikie Mungu akupe package ya kuwapa wale watu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unakuja kanisa unapata muda wa kusinzia. Upo kwenye mahubiri, unasikia mafundisho, unafundishwa, eti unasinzia. Haisha. Mama mke kakuroga kweli. Yaani kivipi? Halo.
Amina.
Mungu aturehemu.
Amen.
Na Mungu aturudie.
Amina.
Atupige somewhere.
Yes.
Tunyanyuke somewhere.
Amina.
Tumrudie Mungu kwa namna fulani.
Yes.
Alafu Mungu atupeleke sehemu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umesikia?
Amen.
Fungua Waebrania. Waebrania. Yeshua Waebrania 12 mstari wa 5. Yeshua anasema hivi, Waebrania 12:5.
Yes.
Tena mmeyasahau yale maonyo yasemao nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda amrudie, naye umpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa wastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa alamu ninyi, wala si wana wa halali. Haleluya! Si wana wa halali, si wana wa halali. Siku moja, amen,
Amen.
niliamka naumwa.
Yes.
Nililala najisikia vibaya.
Amina.
Kwa pia nikaamka najisikia vibaya zaidi ya jana. Nikamwambia mke wangu, nikamwambia da, najisikia vibaya sana.
Amina.
Sidhani kama leo ibada nitafanya. Haleluya.
Amen.
Mke wangu hakunijibu. Kwa nini hakunijibu? Kwa sababu anajua naongea uongo.
Amen.
Kwa nini uongo? Maana anajua kwamba ni hata kama naumwa nikifikaga hapo ugonjwa unaisha.
Yes.
Alafu baadaye akasema nikushauri usivae viatu, vaa tu sendo. Alafu twende.
Yes.
Amen.
Amina.
Alafu twende. Nifika hapa nilifanya ibada na niko hoi vibaya mno. Na mliokuwepo mlionaga ile siku ambayo nimeumwa mpaka nikashindwa kupiga magoti hapa.
Yes. Amen.
But sikiliza, agano langu linasema hivi, mimi nitamtumikia Mungu wakati wowote ambao niko nao mbele yangu.
Yes.
Amen. Sasa Mungu anapokuwa anakurudia, Akikurudia huwa mara ya kwanza anaingiaga kwenye agano kukukumbusha.
Amen. Yes.
Kuna mtu hapo una agano na Mungu hapa? Mwenye agano na Mungu inua mkono. Mimi na agano na Mungu, inua mkono. Nione watu wangu nilionao hawa. Leo tunabidi tuanze huduma mpya hii.
Yes.
Mtu ambaye ana agano na Mungu hapa.
Amen.
Yesu na Maria na Yosefu we. Wangapi unafanya biashara hapa? Unafanya biashara? Sasa unafanya biashara una agano na Mungu kwenye biashara yako. Ndio maana kila siku unakungutwa. Kila siku una mashtaka kwa mchungaji, mimi sielewi biashara yangu. Si pesa zinaingia zinatoka, haziwezi kubaki. Hauna agano na Mungu. Mungu anaangalia agano lake.
Yes.
Kila siku oh Mungu, si nini na nini. Si yaani tunamsifiaga Mungu, si Mungu nini. Yaani sikiliza. Mungu akija kwako kwanza, anaangaliaga agano lake na wewe.
Yes. Ndio.
Na ndio maana aweka agano na Nuhu akasema, sikiliza, nao biashara hii imeisha. Kwa sababu imeisha, naweka ili agano upinde.
Yes. Amen.
Unamaanisha kwamba mimi tumalizana, hapata kuwa na gharika.
Yes.
Kwa kila kutaka kutoa gharika, Mungu anaangalia agano.
Amen.
Kwa kama kuna agano wewe na Mungu kwenye biashara yako, kila adui akija anakutana na agano la wewe na Mungu umeliweka.
Ndio.
Lo, una makubaliano gani wewe na Mungu kwenye huduma yako? Kwenye ndoa yako una makubaliano gani wewe na Mungu? Unaishije watu wa Mungu? Ndio maana Mungu aliniambia juzi, sema wapelekee watu wangu ambie jitambue. Yaani ndo najua leo, jitambueni kwa kweli. Heya. Nilikuwa sijui sema, kumbe leo ndo najua. Hatujitambui. Halo? Ushamwona mwanaume alikaa kiuno? Yaani hapa ndo najiuliza, yaani mama amekuaje? Hatari. Yaani hapo dhambi unayo na agano una. Haya. Haleluya.
Amen.
Kila siku ya Mungu iendayo leo, ambayo unaona nuru leo, jifunze kitu kimoja.
Yes. Yes.
Mungu anataka nini kwenye maisha yangu na mimi nikoje na Mungu wangu?
Amen. Yes.
Tunatakiwa kuishije mimi na Mungu wangu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima twende hivyo, lazima tukae hivyo na tuheshimiane hapo. Amen.
Amen.
Hauna agano. Asha. Sasa kama una agano, ona Mungu anaingia agano na Ibrahimu.
Ndio.
Lile agano linaishi. Umesikia?
Yes.
Kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli, sio sisi.
Yes.
Ila agano linasemaje? Agano linasema, anamwambia angalia chini, kama utaweza kuhesabu udongo, mchanga.
Changa. Yes.
Alafu anamaliza anamwambia angalia juu.
Nyota.
Manake kuna vitu vile anamwambia, sema angalia chini, manake huu ni uzazi wako vitakavyotoka hapa kiunoni mwako.
Yes. Amina.
Alafu juu ni kizazi kupitia imani. Sisi.
Yes. Hallelujah.
Ndio maana Yesu alipokuja kuna agano linamsukuma kufanya kututafuta sisi, kwa sababu Mungu alishaanza na Ibrahimu.
Amen.
Na usipoweka agano na Mungu, you are dead. Shetani atakupiga. Hello.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akiwa anakukanya, anaanza kwenye agano lake. Unajua ulisema nini wewe kwangu? Unajua uliniambia nini?
Yes.
Unajua hivi na hivi na hivi.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako amka. Wewe usinziae. Mwambie jirani yako amka, unasinzia. Yesu atakuacha. Atakuacha. Au kashakuacha. Unaweza kuambia atakuacha, kumbe alishapitaga jana. Hayuko naye kabisa hapo. Haleluya.
Amen.
Waefeso 5:14 anasema hivyo usema amka. Amka. Amka wewe usinziaye.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la
Jina la Yesu, majina Hilo jina yowo nita kapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Ni ngome nitamka
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine Baba jina
jina la Yesu ni ngome yangu, jina la
hilo hilo, Baba wewe, Baba jina, Baba nita o jina hilo, mimi nita hapo jina hilo, ngome nyingine Baba nita Baba hey, Baba nita hilo jina, mimi nita, mimi nita Baba nita jina hilo, ngome nyingine Baba nita
ni ngome nitamka ngome nyingine, nitamka nyingine, nitamka jina hili, ngome nyingine, nitamkapo ngome nyingine, nitamkapo ngome nyingine, nitamkapo hilo, nitamkapo jina hilo, nyingine,
Yesu we, Baba nita
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine,
Yesu, Baba nita
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine
hey, Yesu nita
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine,
Yesu we, Baba nita
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine,
hey, Baba nita.
nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Anasema hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Sema ufufuke katika wafu.
Ufufuke katika wafu.
Sema Bwana Yesu, nilivyokuwa nimekufa,
Bwana Yesu, nilivyokuwa nimekufa, maisha yangu yamekufa, mambo yangu yamekufa, kila kitu changu kimekufa, ufahamu umekufa, hatua zimekufa, majira yangu yamekufa.
maisha yangu yamekufa, mambo yangu yamekufa, kila kitu changu kimekufa, ufahamu umekufa, hatua zimekufa, majira yangu yamekufa. Leo Bwana Yesu, neno lako linasema amka wewe usinziaye.
Leo Bwana Yesu, neno lako limesema, amka wewe usinziaye.
Nimeamka Bwana majira haya, ili Bwana Yesu nielewe, nitambue, nisimame na wewe, niwe na wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeamka Bwana majira haya, ili Bwana Yesu nielewe, nitambue, nisimame na wewe, niwe na wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeamka, nimefufuka, kila kitu changu nimefufuka ndani ya maisha yangu, nimefufuka kwenye nafasi yangu, nimefufuka kwenye haya majira, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimefufuka ndani ya miaka yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nimeamka, nimefufuka, kila kitu changu nimefufuka ndani ya maisha yangu, nimefufuka kwenye nafasi yangu, nimefufuka kwenye haya majira, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimefufuka ndani ya miaka yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Asema hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amina.
Asema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu.
Amen.
Huko anasema hivyo, amka wewe usinziaye, amka wewe usinziaye, ufufuke katika nini? Manake ni kwamba ulikuwa katika usingizi wa kufa. Manake dhambi uliokuwa unaitenda, ile ya kutokuwa katika nafasi yako, ile ya kuto kujitambua, ile ya kutokuwa na akili, ile ya kupeleka mwili wako mbele, ile ya kusingizia singizia mambo ambayo hataki kuwepo.
Yes. Amina.
Hivi unajua imefika kiwango sasa mwanadamu anaitetea dhambi. Anaitetea nini?
Za.
Unasikia kamdada kapo tu kana akili zako, ambia Mungu angalie mwili na angalia rohoni. Unakaangalia unaona kama kakili kweli hakana. Kamesomea UD ndio, lakini kana akili za UD peke yake haka.
Yes.
Ila akili za kimungu hakana.
Amina.
Kamevaa kisketi kiminimini kiko hivi, anasema Mungu angalii nini? Asema amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Bwana.
Yes.
Alafu unaanza kuwaza. Unajua kwamba roho Mungu anayoiangalia inaambukiza mwilini.
Ndio.
Kanakuja kanisani, kanacheza, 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 mguu inaenda. Ndugu, hii sio nani, hii sio muziki wa singeli hii. Umesikia? Nishakujiulizaga.
Ukienda kwenye maofisi makubwa kuna sheria za kuvaa, si ndivyo mnaofanya kazi, si ni kweli?
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Sasa kwa nini kule ofisini wanataka nguo za heshima? Kwa nini huku tunaveti Mungu atuangalie? Kwani Mungu hajui kipaji chako kilivyo?
Anajua.
Mungu anajua kipaji. Yaani Mungu alikuumba una nguo. Kwa anakujua shape yako anaijua. Kwanza hii shape ndio amekupa. Ukumuomba hiyo shape, ndio maana ukijaza ya Mungu na ulivyoniumba na wewe. Yaani hiyo shape si nalikupa. Alafu unamvulia Mungu kanisani ili akuangalie kwamba unamkumbusha kwamba umenisahau. Hiyo shape. Hello.
Amen.
Akili za mwenye dhambi ni mtu aliyekufa.
Yes.
Kwa sababu mtu aliyekufa ana cha kufanya huku ndani. Kwa vya ndani vimekufa, nje hapawezi kuwa na uhai. Kwa kukiwa kumekufa ndani yako, nje hakuna uhai.
Yes.
Na ndio maana you can understand this. Mtu anachoka kwenda ibadani, lakini vikoba na nguvu, lakini baa na nguvu, lakini mpira na nguvu. Wewe jiulize kwa nini? Kwa sababu likifa eneo la Mungu, manake wewe sio tena kiumbe, wewe ni mnyama.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema hivi, kila pando asilopanda Baba wa mbinguni litafanya nini?
Litang'olewa.
Litangolewa. Na unaanza kuwaza hata wewe mwenyewe ni unaondoa mapando kwenye mwili wako. Wewe ni pando kwanza.
Yes.
Jitoe pando wewe, wewe pando wewe. Maana Mungu hajakupanda wewe.
Ndio.
Yaani wakati anakufinya akasema hivi, Paulo anasema hivi, tangia tumboni Mungu alinitenga.
Yes.
Alinitenga kwa sababu alijua kazi yake ambayo nimeibeba.
Amina.
Hata Paulo wakati analitesa kanisa, anakwenda Dameski, Mungu anakumbuka alivyomtenga Paulo, sivyo ambavyo anafanya. Yesu akamtokea Paulo akasema, Paulo unaniudhi. Unaniudhi. Maana nini? Ili sio panda ambalo nililipanda.
Yes.
Namtaka Paulo ambaye nilikuwa namuona kabla ya msingi wa ulimwengu kuwepo.
Amen.
Mungu anataka ile image ama picha ambayo aliona.
Amina.
Hivi unajua namna gani ulimtesa mama yako kutoka tumboni? Mama yako ashawahi kuhadithia ulivyokuwa unamtesa? Anataka kula udongo wa Kizanzibari. Ushawahi kumuuliza huyo? Ushawahi kumuuliza? Hivi kabisa mtu ana haki zake alikuwa udongo. Hivi tuseme tu za ukweli. Kama ilikuwa vita ni nini? Eh? Ushawahi kumuuliza mamako kwamba hivi kati mimi na mimba baba yangu ulimfanyia nini? Baba ya mtu anaamshwa saa 7 usiku. Ndugu yangu mpo mbopo. Saa 7 usiku mimi nataka chips za Kariakoo. Yaani una Kariakoo umeenda lini wewe kutafuta chips za Kariakoo? Yaani kuna namna mimba inaleta mateso. Kumbe kuna hatima.
Yes.
Mimi nawazaga Isaka na Esau na Yakobo walikuwa wanapambana kwenye tumbo. Nawaza baba mtu alipitia nini?
Mengi sana.
Mengi sana.
Amen.
Mimi nawaza sana. Haleluya.
Amen.
Listen. Nimebahatika Mungu na amenipa watoto.
Ndio.
Na nimebahatika pia kuona mpaka hapa kwenye kujifungua.
Yes.
Nimeona mateso yote ambayo nimeyaona.
Amina.
Ila mimi nina kitu kimoja.
Ndio.
Huwa nageuza picha naileta kiroho.
Yes.
Naanza kujifunza.
Ndio.
Hapa kuna hatima gani kwenye haya mateso?
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Afu nasubiria jamaa wakue.
Ndio.
Afu wanaletea shingo ngumu waone. Na nasubiria. Umeelewa wewe?
Ndio.
Niko nasubiria.
Amen.
Afu nimechukua hiki ambia sitaki. Wewe yaani kuna namna kamuonesha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu niliona kabisa kwenye vita hii ni hatima kubwa inapambana. Ndio maana adui anataka kutoa roho ya mtu afe.
Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Hivi ushawaza ulitokea wapi wewe? Hivi ukiangalia vitu ambavyo unavifanya vinakufanana kweli? Kuna siku iko hivi, kuna siku tu kae kitandani. Huko umeenda kwenye una kamchepuka kako kale ka baby kana kuandalia shimo, kale kana kuandalia kupeleka kuzimu kale. Uko nako pale, mko kitandani. Umeelewa?
Yes.
Mmekaa pale mnaandaana kwenda shimoni kuzimu, si ndivyo? Na mnamaliza mnakata tiketi kabisa, mnasaini papa, alafu mnaagana kwa mabusu, ambie sasa baba tayari sisi kwetu ni kuzimu.
Mlishawahi kujiuliza ukiwa umetoka pale hivi unasema hivi, Yesu angeshuka leo akanikuta hapa, sijui nafanya fanya mambo gani haya mimi hapa hivi hivi, sijui hii miaka yote niliyokuwa nasema Yesu Yesu Yesu, hii ingehesabika wapi? Haleluya! Hivi ulishawahi kuwaza hii roho yako mbaya ambayo uko nayo inakusaidia nini? Ulishawahi kuingiza kipato? Hivi ulishawahi kuwaza hii kiburi ambayo uko nayo hii ishawahi kuingiza kipato? Halo?
Amen.
Sio, unanielewa?
Yes.
Hivi ushawahi kuwaza kupita njiani usalimii watu, ushapata shilingi ngapi? Ushawahi kuwaza? Halo?
Amen.
Ushawahi kuwaza? Yapo kuna siku moja nilimsalimia mtu kwa nguvu zangu, nataka ninyamazie yake, nikasema ukiona salamu yangu wewe, Yesu arudi. Alisikia. Ila baadaye nikasema alikuwa na shida. Anawaza madeni hapo vikoba na nani kausha damu.
Ndio.
Kumbe maskini kausha damu imeshamkaba. Ana hata kwambia marahaba, ana kama ifai. Labda mama chukua hela ndio angesema marahaba. Ningesema yule mama nikikusalimia tena. Inabidi tupatane, inabidi tukumbushe sasa mama, kwa nini usalimia siku ile uko nani? Ili tuanzie hapo kutengenezana. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ukivikaa chini ukiviwaza, mwanangu, havina faida kwenye ufalme, havina faida kwenye maisha yako. Yaani wewe na wewe hamfanani kabisa. Yaani kuna mtu ana roho mbaya mpaka anasema mbona ufanani? Ukimwona usoni, mbona sura nzuri? Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Mtu anakuja mpaka kanisani, mpaka kanisani umekaa kwenye kiti. Yaani mpaka kanisani umekaa kwenye kiti. Yaani kiti unakaa unafanya hivi. Ili rafiki yako aliyechelewa aje akikalie. Akija mtu sky, yuko kuna mtu hapa. Unajua ni roho mbaya. Ni roho mbaya, nakwambia ukweli.
Yes.
Sio roho nzuri ile. Kwa sababu pale sio kwako. Wewe unashika nafasi kwenye kanisa, ni nyumba yako ile. Haleluya.
Amen.
Hivyo hivi, leo Mungu anataka tujitambue.
Yes.
Jamani, kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, ile njia ni nzuri ila nyembamba.
Ndio.
Wanaopita hawana unene.
Yes.
Manake unajua ukiona dhambi unanenepa.
Ndio.
So mwilini unanenepa, rohoni unanenepa, unakuwa giant ambaye hauna maana. Hata nzi anakukemea unaanguka. Ukiwa una dhambi. Naambia ukweli, mimi nimeshuhudia. Mimi nimeenda, mimi nimemtafuta Mungu kwenye mifungo yangu, mimi milimani naenda. Nina hapa siri, ila msicheke na msiende mkanizungumzia huko nje. Mkinizungumzia Mungu apige zipu. Iko hivi. Mimi nikienda nyumbani siogagi. Siku 7. Mmesikia? Kwa msiwaze mengine. Waga sioge siku 7 kwa sababu hamna maji. Na hata kiwepo ya baridi sana. Sasa umefunga nguvu na afu ongeze maji baridi, si unakufa? Inabidi uache. Si utarudi nyumbani. Amen.
Amen.
Kristo anasemaje? Kristo kitu amekisema, Kristo Mungu anakuona. Haleluya. Naambia ukweli. Umesikia?
Yes.
No, tumuulize tu Baraka jana akaniona. Jana Baraka kashuhudia kuniona hapa.
Yes.
Baraka nilikuwa mweusi sana. Si nilikuwa na meremeta.
Ndio.
Utukufu.
Yes.
Yaani sabuni inageuka inakuwa utukufu. Nyie hamjawahi kuona. Sikiliza. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu kimpa maisha yako.
Amen.
Hautotumia nguvu kuvitengeneza wewe. Yeye anapita, yeye ni kama msasa anapita, anakarabati unavyo ambavyo hujui. Unashangaa from nowhere huko hivi, huko hivi. Ulishai kuona hautumii mafuta vile mnavita nini vile vibomu, mnavitaka vile vibomu vile vya kujipaka, mtu analipuka yani, kuna namna anatoka. Ushawahi autumii alafu shangaa, sasa mbona umependeza siku hizi? Alafu kija kuangalia siri usiku saa 9 mpaka saa 12 unakuwaga magotini.
Ndio.
Shakata, ributa yaka, rito shakata. Ushawahi kuona?
Yes.
Alafu unashangaa unakuwa mweusi ghafla. Dhambi imeingia, imeondoa utukufu wa Mungu, imeutupa mbali.
Na utukufu kishatoka, wanakuja washambulizi kuja. Maamuzi yako ndani yako. Mungu amekupa maamuzi. Na anasema kwamba kuna njia baraka na laana, utaamua wewe unaenda wapi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utaamua wewe unafanya nini. Kwa hizo siku zote ambazo wako sifanyigi hivyo. Mimi sikia nikitokaga kule, nashangaa mbona msafi? Anameremeta hivi na sisi kweli nakwambia. Nitakuja kukuita nikiwa ni siku nimetoka. Tukutane tu hapa bao hapo unione. Nakuwaga mzuri yani. Wow.
Amen.
Anacheka bana na Apostle bwana. Kama hatujui vile. Nakwambia. Haleluya.
Amen.
Dada pale kama alivyo mweupe pale pale. Afunge siku 7 kavu na asioge. Anakuwa mweupe mara mbili yake.
Yes.
Yaani uwe upo Mungu anaubadilisha, analeta kumelemeta.
Yes.
Ndio utukufu wa Mungu unakuja.
Amen.
Priska, kuna watu na wajua Tanzania hii, picha zao za zamani hawana hela. Ndugu yangu, hata kwa shilingi 5 wanunui. Wanajifanana hata baba zao wanasema tunatoa wapi? Leo baba zao wanawataka kwa hali na mali.
Yes.
Pesa ime hasa utukufu zaidi ya pesa.
Yes.
Wangapi mshakuona utukufu wa Mungu ulivyo?
Yes.
Wangapi mshakuona? Hamsomi Biblia? Hamjawahi kuona? Hamjawahi kusoma pale Mungu Yesu amepanda. Alipopanda akafika mlimani.
Yes. Ndio.
Musa, Elia wakashuka, wingu likamfunika, akaonekana mtu wa ajabu sana ndani ya lile wingu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Huu ndio utukufu. Hamjawahi kuona? Mnasomaga Biblia wapi? Ya Mariamu. Mnasomaga wapi nyie? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Let me tell you. Hapo ulipoanza kutafakari wapi uko sawa na Mungu tengeneza. Mimi nina hisia kali sana inaniambia siku zetu za kuishi duniani
Yes.
sio nyingi.
Yes.
Na hisia inaniambia hivyo.
Yes.
Ndani yangu naisikia kabisa kwamba wewe usije ukajiona kwamba una maisha marefu sana.
Yes.
Hivi unajua kwamba Mungu hata kama amekupa miaka 60 usije ukaona ni mingi, unajua eh?
Yes.
Sasa hivi unaweza kuwa na miaka 30. Hivi una miaka 30 sasa hivi ukijiangalia una nini? Hauna. Una miaka 30 mingine ijayo. Unafikiri miaka 30 mingi ijayo ni mirefu? Ni michache sana mwanangu.
Yes.
Unaweza ukashangazwa from nowhere hapa inakatika. Unaingizwa kwenye kaburi. Mpaka leo naambia natamani kurudi kwenye mwili niende kutengeneza, maana naona sijafanya chochote.
Yes.
Hatuna siku nyingi. Tuna siku chache. Biblia inasema hivi, siku za mwanadamu alizaliwa na mwanamke ni numbered. Hello.
Yes.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mungu atusamehe sana na Mungu aturehemu sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Yes.
Unanisikia?
Amen.
Unajitambua sasa?
Yes.
Ushaanza kuona nafasi yako namna ilivyo?
Amina.
Nani kashaona nafasi yake? Kwamba nafasi yangu leo nimeiona kwa kweli, naona hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi
Yes.
natumia simu sana.
Ndio.
Simu naitumia sana. Mimi nilikuwa na muda fulani wa kulala na wa kuomba. Wakati nilivyoingia mlimani Jumatatu nadhani saa 7 Jumanne mchana, yes, wakati nimekaa, Mungu akanisemesha, akanipa maelekezo. Msikilize kwa makini. Akanipa maelekezo.
Amen.
Maelekezo aliyonipa yanasema hivi, Mungu ananiambia, mtumishi wangu, nakupa maisha ya kuishi.
Yes.
Haya ndio maisha yako, na usipofanya hivi hatutakuwa pamoja. Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sitakwambia kila kitu, ila nitakwambia juu juu. Aambie hivi, Kila siku ya Mungu muda wako wa kulala. Yaani ikifika saa 4 usiku unatakiwa kulala. Amen.
Yes.
Lakini ikifika, mfano ikifika ile asubuhi kumekucha mpaka saa 4 usiku una kazi za kufanya, sio za kawaida kwenye ufalme.
Yes.
Amen.
Amen.
Akasema hii simu iangalie kama kinyesi chako ulichokunya kile kinyesi yenyewe. Hii simu iangalie kama kinyesi chako, ko iweke mbali na wewe. Haleluya.
Amen.
Akasema nataka nikutumie, but kuna vitu bado uko navyo, inabidi uviachilie.
Yes.
Do you understand?
Amen.
Hivi nyinyi mkija hapa mnatuonaga kama watumishi waka ni wakamilifu. Sikiliza, yaani mpaka uwe mkamilifu Mungu, yaani mpaka akutoe. Huu ugonjwa ambao unakupiga wewe ni kwa sababu kuna vitu umebeba.
Yes.
Vitu ambavyo leo havitokei kwenye maisha, kuna vitu umebeba.
Yes.
Yaani kuna vitu umebeba, siku vikitoka kuna roho haiwezi kuingia ndani yako.
Yes.
Mungu akaniambia hivi, unaujua muda wa agano wa mimi na wewe ambao unatakiwa kuomba ili nikusikie? Hivi unajua kama kuna muda wa agano?
Ndio.
Kuna saa ya agano ambayo unatakiwa uombe.
Yes.
Sio kila saa kwamba Mungu anakusikia, ila kuna saa ambayo Mungu anatakiwa kusikia.
Yes.
Wangapi wanajua hivyo? Yaani kuna saa ambayo wewe na Mungu mnataka kusikilizana, sio kila saa.
Ndio.
Unaweza ukaomba masaa 24 lakini kuna saa moja ambayo Mungu anakusikia.
Yes.
Asi haujui, umeona sasa? Maana hujamtafuta Mungu kwenye viwango vya kufika mpaka ujue saa ya agano wewe na Mungu ni ipi. Akarudisha kule 2019, akasema unakumbuka ulikuwa unaniomba saa ngapi? Akasema shi. Kwa nikaanza kuwaza, Priska, mimi mnisamee, nimewakosea sana ninyi. Mmenisamee? Sema tumekusamee baba. Nitamkie kwa sauti.
Tumekusamehe.
Sasa na mimi hapa napokea msamaha. Kwa nini nasema mnisamehe? Kwa sababu 2020 mwezi wa 11 mpaka 2025 sijui nilikuwa nafanya nini. Sijui nilikuwa dunia ya wapi. Sijui umeelewa?
Yes.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha kwenda kikawaida. Acha kwenda kana kwamba unajua. Hakikisha unaelewa Mungu anataka nini. Hapa leo ndo tunamaliza topic ya majaribu.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndo tunamaliza leo kwa sababu hapo ninachokufundisha ni kutoka kwenye majaribu. Hiki ambacho nafunza kujitambua ni kutoka kwenye majaribu.
Yes. Ndio.
Maana Mungu hataki umsikie, Mungu anataka umuelewe.
Ndio.
Akaniambia unaikumbuka saa ya kiagano ambayo mimi na tuliagana? Unaikumbuka? Akasema yes. Sasa kwa nini ulibadilisha? Nikasema Mungu I'm sorry. Nimemaliza pale nikamwambia mtumishi. Mtumishi. Nikamwambia rafiki yangu, akasema man of God, prophet. Kuna ABCD. Unajua aliniambiaje? Akasema man of God, njoo nikuoneshe. Akafungua diary yake, jana yake alikuwa ameambiwa the same, akaandika pale. Alafu cha kushangaza nikakuta muda wa kiagano wa kwake na kwangu unafanana.
Yes.
Tukachukua kamkeka tukashuka huko chini. Tukaenda pale piga magoti. Yo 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 yo. Tukalia we ushakulia. Sasa hapo ndo inabidi uliege. Wewe kila mtu hapa. Mungu tu hajasema na hiyo baba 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 ni baba baba. Kila mtu anasema baba. Wewe unalia unaliaga nini? Una machozi mengi wewe. Sha. Kuna sehemu za kulia. Yaani napenda kulia. Unafikiri kwamba ukilia ndo Mungu unampenda sana? Kuna muda wa kulia. Hivi ngoja nikwambie. Hivi Mungu akutoka kwambie Priska, siko pamoja na wewe. Sasa ukipiga magoti ndugu yangu, lia.
Yes.
Lia. Au Mungu anakuambia kwa nini ukufanyaga hiki kitu tangia miaka yote? Mbona nilikwambia? Manake ile toba ikitoka ndani inagusa kulia.
Yes.
Kwa sababu unasikia kujutia na kuumia.
Amina.
Unabidi uangukie magotini pale umwambie Mungu Nimekijia kiti cha rehema leo, kwenye kiti cha rehema Bwana, hapa ndipo nitakupata.
Yes.
Mungu nisamehe. Utalia. Wewe asubuhi mapema umeamka, asante Bwana, asante na kushukuru Baba, asante Baba, asante umetulinda Baba, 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 Baba. Jamaa, hata kuamka asubuhi umeamka vizuri na bado ulie. Baada ya kusema Mungu asante na kushukuru umetupa uzima na afya.
Yes.
Mungu naomba sasa unitangulie kwenye kazi zangu.
Amen.
Kila nitakapokwenda Yesu uonekane wewe. Ulinde familia yangu na watoto wangu na mume wangu, basi ndi kuchepuka.
Yes. Ndio.
Amina. Halafu umeenda kazini, umefika, umeelewa?
Yes.
Unafika kazini, ambia Mungu asante, nimekuta ofisi yangu iko salama, natakasa kiti changu hiki, yamkini nikalia usiku, Baba kwa damu yako na kitakasa kwa damu ya Yesu, nami nakaa juu yake.
Ndio. Amen.
Amina. Naomba wateja waje sasa kwenye duka langu, ofisi yangu, watu waingie, tuelewane, wakijapo mkute Yesu umekaa.
Ndio. Amen. Yes.
Amen. Utapata muda kulia ngapi? Hapo saa ngapi? Imefika saa 6, ambia Yesu asante. Sasa ni siku nusu siku imefika, Mungu asante na kushukuru, maana hata sasa napumua, sijavuga na bosi wangu na watu wa chini wangu, tuko pamoja.
Yes. Yes.
Amina. Imeisha. Umesikia?
Yes.
Imefika muda saa 7 kula, ambia Mungu asante. Sio mimi ambaye naleta chakula, ni wewe Mungu anatupa riziki ya kula. Asante Baba, nashiriki chakula nipate nguvu za kutumikia vema.
Ndio.
Mungu nisivimbewe. Amina. Unakula. Umeelewa?
Ndio.
Umemaliza kula, ambia asante Baba, nimekula nimeshiba. Sasa chombo nakirudisha kwa mwenye nacho, narudi zangu ofisini Baba, asante.
Ndio. Amen.
Hey, unajua Yesu azoe kwamba wewe ni mtu wa shukrani hata kwenye vitu ambavyo havina umuhimu kwa kawaida, lakini kwake vina umuhimu.
Yes. Amen. Yes.
Wewe unalialia tu kila siku, unalialia tu, yaani wewe ni machozi ndugu. Acha kulia bwana.
Yes.
Yaani unapolia iko hivi, ukiwa unalia kwenye kitengo ambacho kinamhitaji Mungu achie rehema zake, manake wewe ukilia, manake kweli ndani yako kumeachilia, na unapeleka sala ambayo inakwenda kumfikia Mungu na kupendeza moyo wake, na Mungu anashuka.
Yes. Mm. Yes. Amen.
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 Mungu akanikumbusha pale, akasema hivi, akanionyesha watumishi baadhi baadhi ambao walianza huduma mwaka mmoja na mimi. Nilijiona takataka. Unajua kujiona mbuzi. Yaani jinsi nilijua kwamba mbuzi sio tusi mpaka siku utakapojiona wewe ni mbuzi. Nawaambia ukweli. Yaani kujikuta kwamba hauna maana. Si mbuzi ukifanya hivi mbuzi ambaye nenda nyumbani akaenda. Kuna sehemu atapita kwanza ajishughulishe. Yaani hivyo ndo wewe. Yaani ulikuwa unajishughulisha kwenye vitu ambavyo havikuhusu. Mungu akasema hivi, ukisoma ile Warumi 11:11, anasema kosa moja walilolifanya wana wa Israeli, sisi Mungu akatufikiria.
Yes. Yes.
Mungu akaniambia hivi, kosa moja la mwanadamu wewe unayelifanya, kuna mtu mmoja anapata sehemu. Kwa siku ambapo ulitoka kwenye agano lako, kuna Mungu alimuinua, kuna mtu aliinuliwa. Na kuna mtu amefanikiwa kwa sababu wewe ulikataa kutoka hapo.
Yes.
Kuna mtu alianza leo yuko anacheka na kicheko. Hivi kuna mtu leo ana watoto kwa sababu ulitoa mimba. Lo.
Amen.
Nimewagusa. Yaani kuna mtu ana mafanikio ambayo hakutakiwa kuwa nayo, ila kwa sababu wewe uliacha njia. Uliona kiburi ni nyumba yako, uliona wewe hivyo vyote vinakufaa. So kilichoamuliwa ni kwamba Mungu akaona ufai kupewa, kuna mtu ampe.
Yes.
Kuna mtu sasa hivi yuko serikalini anafanya kazi, but alitakiwa kuwa wewe, ila kwa sababu hauko tayari kutii na kunyenyekea na kusikiliza, ndio maana kuna mtu ameingizwa.
Yes.
Mungu aturehemu, Mungu atusamehe.
Amina. Amen.
Lakini sasa Mungu alivyo ajabu akasema, lakini nakusihi rudi tubu. Anamwambia Yakobo kwenye Ufunuo anasema rudi ukatubu, nisije kuondoa kinara juu yako.
Yes.
Maanake nini? Mungu anataka alichokupa kisiondoke, na urudi ukatubu ili safari yako ifanye nini? Hapo unasikia mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Wengine sinaona siku hizi wanabeba mpaka vitu hivi, wanafanya hivi, Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Afu wakati unacheza hivi kiuhalisia, hata unavyocheza tukikuangalia wewe mwenyewe ni Misri. Yaani haleluya.
Amen.
Yes. Mimi huwa nawazaga kitu kimoja.
Yes.
Unajua kila nyimbo ina maana yake.
Ndio.
Na aliyeimba alimaanisha, alikuwa na maana yake.
Yes.
Basi sisi ambao tunapokea, inataka tukipokea tutafakari kwanza kabla ya kuimba. Kwamba nao kweli tumeshatoka Misri, hatuko tena wapi? Lakini nimekuja kugundua kwamba watu wengi sana inawezekana shatoka Misri lakini Horebu hawajatoka.
Ndio.
Ile kipindi ambacho wana wamefika pale Horebu, pale Sinai.
Yes.
Pale miaka 40 wamekaa, Mungu anawatengeneza na washape.
Yes.
Maana yake Mungu hata kutoa pale mpaka wamehakikisha umekuwa mtu sahihi ili akupe kwenye nchi ya ahadi.
Umefinyangwa. Yes.
Kwa maana yake ni kwamba kuna watu wengi leo, hata wewe inawezekana uko bado pale kwenye jangwa, mara ambako mwamba ulitoa maji pale. Inawezekana mpaka leo hata mwamba hujautoa maji. Sema naamka kwenye usingizi huu.
Naamka kwenye usingizi huu.
Yesu Kristo, nimekuelewa leo.
Yesu Kristo, nimekuelewa leo.
Nimekuelewa.
Nimekuelewa.
Nimeamka.
Nimeamka.
Sitolala tena.
Sitolala tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitolala tena.
Sitolala tena.
Nimeamka kwa jina la Yesu.
Nimeamka Kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.